Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Nawapenda sana jamani. Jana tulianza kuwapa broiler, tuliwapa vitunguu swaumu, tuliwapa tangawizi, tukawapa na vitunguu maji. Leo nimeongezea hili hapa limao. Na baada ya kuwapatia niliona wanachangamka sana yani wanachangamka vibaya mno. Kwa hiyo nikasema okay, kumbe zoezi hili ni zuri, na maji walimaliza, niwapa vyombo 6, maji walimaliza yote. So leo nikaamua niandae tena vitunguu swaumu. Na vitunguu swaumu hapa, onyesha. Naona na vitunguu swaumu hapa. Alafu na tangawizi I mean, na vitunguu swaumu hivi hapa. Alafu na tangawizi, alafu nina vitunguu maji, alafu nina limao. Hii ni rich of protein, vitamins. Kwa hiyo nataka niwape na limao leo kwenye maji yao. Sasa tutaandaa hapa, tutaanza kutwanga vyote kwa pamoja. Tutatwanga tangawizi yetu. Leo hii kitunguu saumu simenyi kwa sababu naona napoteza muda. Simenyi. Kwa nini simenyi? Simenyi kwa sababu nikishatwanga vikiiva, ukiweka kwenye maji haya maganda yote yanakuja juu. Kwa hiyo hayana madhara. So simenyi kuokoa muda. Nimeona wamechangamka sana baada ya kuwapa yale maji jana, hakika tena. Wamechangamka vibaya mno. Broiler au kumbuka. Nikimalizana na broiler naanza na sasa. Hawa ni broiler na Go Away chicken. Wakati wa kuchanganya nikishatwanga hivi ndo nitachanganya na limau sasa kwenye ile ndoo. Sawa ndugu zangu, na limau ninazo nyingi, yani nina limau nyingi. Miti yangu yote imezaa limau, sawa? So, na ukitaka limau just come. Nitakupatia limau ili na wewe uwapatie kuku wako. Nitakupa mti mzima, ukiweza kung'oa ung'oe, ubebe upeleke kwenu. Sawa eh? Sasa tutatwanga. Tukishatwanga tutaitia kwenye maji ya ndoo ya lita 10. Tukishaitia kwenye maji ya ndoo ya lita 10, utaona maji yale atakavyokuwa nayo, nitakuonyesha. Wanafurahia sana. Mwanzo walishtuka. Mwanzo walishtuka wakaangalia. Baadaye wakaona kumbe kuna kala za fulani hivi. Usishushe sana kamera, pandisha kamera. Pandisha kamera. Kwa hiyo nikaona wanachangamkia fursa. So kwa sababu niliona wanachangamkia fursa, na mimi nikawa nimehamasika. Kwa hiyo leo nimeamua niwapatie tena. Nitawapa kwa muda wa siku 3, leo na kesho. Kesho itakuwa siku ya 3. Alafu kesho kutwa nitaanza na Sasso. Sasso kwa sababu hiyo wanakunywa Sasso, wanakunywa broiler na wale wa chicken. Kesho kutwa nitaanza na Sasso, nitawapatia limau, tangawizi, kitunguu swaumu, kitunguu maji na aloe vera. Nitawachanganyia wale wakubwa. Aloe vera ni chungu kweli kweli, haina mchezo mchezo. So nitawachanganyia. Na hii limau lazima nitawachanganyia kwa sababu ina vitamini nyingi sana limau. Kwa hiyo nayo nitawachanganyia. Kwa hiyo sasa nao nitaona mabadiliko mapema sana. Nitaona mabadiliko mapema sana. So na wewe wakati unaangalia hii video, na wewe fanya hivyo kwako. Wapatie kuku wako, hata kama ni Go Away chicken, wafanyie hivyo. Utaona. Utakuja kushukuru. Njoo uonyeshe, uje mulike huko. Mulika, mulika huko. Nafikiri unaona eh? Kwa hiyo sasa nikishatwanga hivi vitakuwa laini kabisa, vitaiva kabisa. So hapo nimekosea, nimesema kwenye lita 10, sio kwenye lita 10, kwa sababu nimetumia hivi vidonge vitatu. Vitatu ya. Nimetumia kitunguu saumu vitatu, nimetumia vitunguu maji viwili, unaona, alafu nimetumia tangawizi ya kutosha, bando kama 2 hivi. Kwa sababu gani nimetumia hii kiasi hicho? Nimetumia kiasi hicho kwa sababu nataka niwape kuku wengi, sio broiler peke yao. Ni kama kuku 130 hivi, 40 hivi. Kwa hiyo nachanganya maji kwenye lita 20, sio lita 10. Kwa hiyo lita 10 hiyo itoe, ila kama wewe una small scale then unachukua Maji ya lita 10. Kumbuka kitunguu swaumu, kitunguu swaumu hiki hapa cha pilau, kitunguu maji na tangawizi. Kwa hivyo vyote hivyo nawapatia. Ukiwa unawapa mara kwa mara, magonjwa haya wala hayasumbui kwa kuku wako. Yaani utashangaa siku zinaenda tu kwenda kununua nunua dawa ovyo ovyo dukani na kuwa hamna. Sasa tunanunuaga dawa kwa sababu tunakosa muda wa kufuata dawa dukani, heka heka zinakuwa nyingi. Lakini kimsingi ukiwa unatumia hizi unaweza usahau kabisa kwenda dukani kuchukua dawa. So mimi nakutakia kila la heri. Kama upo nyumbani una nafasi, acha uvivu, fanya fanya vitu kama hivi, kuokoa pesa yako ya kununua dawa, lakini kuokoa na kuku wako. Sawa, love you.